Huyu ndio mwenye anakula watoto.
Ananiambianga nisiende shule ili tuende tuenjoy.
Ati?
Ananiambianga nisiende shule ili twende tuenjoy, anipe pesa tuende tao. Aliniambia nikujange huku atanioa, alafu anipeleke, atanioa anipeleke huko kwa Uganda, wako na mali mingi.
Alafu
Alafu akaniambia ati huko niko na ploti, ati huku mwana Mungu huku.
Alitumwa na Mungu.
Alitumwa na Mungu anikujie. Ati hadi akaonyeshwa kwa ishara. Hivyo aliniambia.
Nikuulize. Na alikuwa anakuitisha Class
Class gani? 8.
Class 8.
Ilikuwa ina happen ni ati tumepata mtoto wa shule akiwa kwa nyumba ya mwanaume, na mwanaume mwenyewe ni Mburundi, si wa Kenya.
Walikuwa wanafanya
Walikuwa wanafanya kingono na mtoto,
tendo la ngono.
Tendo la ngono. Majirani hapo nje, mi nimesikia tu wakisema vizuri sana, si siku moja ama siku mbili, wameishi kutembea. Alafu ukisikia ushuhuda huu mtoi anasema since mzazi wake alikuwa anakaa hapo hivyo next kutoka mahali penye mtoto sasa tumempatililia wakifanya hizo shughuli, juu mtoto anatoroka shule anakuja kwa nyumba ya mwanaume. Alikuwa mamake alikuwa anafanya kazi hapo ya kibanda nje tu hapo. Sasa si imeshafika mahali penye sasa juu mama alihama, mtoto sasa amechekwa over juu mama ameshaondokea ameenda pande ingine. Sasa mtoto alishaona hapo hivi hakuna mahali anachungwa. Ndio mtoto sasa akachukua advantage, wakaanza kucheza na mwanaume. Yani tuseme ni almost 2 good years kutoka since wahame. I don't know, 1 year. Ni 1 year.
So msa alikuwa anacheza na mtoto.
Alikuwa anacheza na mtoto. Mtu mwenyewe ni mwanaume nao, lakini bado unasikia anajiita pastor.
Nimesikia akisema eti alikuwa analipa school fees.
Aje ye mwenyewe analipa aje school fees na mzazi anasema amelipa school fees. Kuzidisha mtoto ajefukuzwa shule. Mtoto ni kujifukuza, amejifukuzisha shule.
Karudi hapo.
Pastor akamtabiria ati maono ati ikakuwa ni pastor, ndio tunasikia ni pastor juu mara mingi tunampatanga akinywa na akiomba, tunapatanga akiongea ongea na watu, hatuko tunajuanga vitu kama hizi zina happen.
Sio alikuwa pastor?
Najua wenyewe tukiangalia si tunakanga na yeye kama majirani. Sana sana unapata yenyewe mtu hata huwezi shikanisha rada, kuna vitu zina happeningi. No behind the scene, kumbe anatembeanga na mtoto mara kwa mara. Juu maneiba wote wa kwenye kwa plot ndani wanasema sio siku moja ama mbili, imeishi ni muda mrefu, bado hao watu wakikujanga wapi, na imekuwa bado wao wenye plot matenants wote wameishi kuwapatia onyo, huu ni mtoto mdogo, kesi itakufikia kesi, wachana kitu kama hii, kitu kama hii. So wanaume hata kama ni makutu ndoo enyewe, hata heri tafuta hata rika ya mtu mkubwa, mtu unaona anaweza jiweza, anaweza toboa race. No, sasa huyu mtoto mdogo ako na maisha gani? Umemharibia maisha, then hapo pengine next utamfikisha wapi?
So kuliendaje after wamewapeleka kwa chief?
Alienda na tukaita hawa nini wa watoto hawa nini hawa wenye usimamia watoto kudefend watoto, ndio tumewaita na wamekuja DCI sana sana, na wa big up sana kwa hiyo kazi yenye mmefanya juu mjaka mumekuja immediately, na ndio hivyo tunatakanga serikali yetu inafanya kazi.
Wanasimamia watoto.
Kukiitana kukiwa na shida, fika hapo hivyo. Hiyo ndio kitu sisi tunaweza taka tu kusema yenyewe kwa ishara yetu tumeshukuru kwa hiyo speed yenye mmetumia. Sahii
Waingililie mtoto asome.
sasa ni waingililie huyu mtoto asome. Hii ingine ni ati mimi naweza penda kusema ni kwa advice wazazi wetu. Si ati senye umeenda kazi ama senye tuseme uko kwa home na mtoto wako unajua ameenda shule. Sana sana wazazi confirmingi watoto wenyu senye wanaenda shule. Hata heri ujitupie kamuda tu kidogo useme aje nijidanganye niende wapi shule, uconfirm kama mtoto wako ako safe ama mtoto wako ako hali gani. Hizo ndio vitu sana sana wazazi mnafaa mnaangalia. Kwa hivyo si ati tuseme kitu moja juu umelipa school fees sasa mtoto ataendelea kusoma na uangaliangi kenye anafanya. Hata homework wazazi wengine waangaliangi. Sasa hebu niambie kama huyu mtoto hizo siku zote ameshuka kwa nyumba ya mwanaume,
Inasemekana amekaa huko muda gani?
inasemekana ni muda mrefu, na mtoto mwenyewe anasema Since mama yake ahame pale, mwanaume alikuwa anamtongoza. Alikuwa anamtongoza. Hiyo ni statement. Na kama mnataka kushuhudia juu mtoto hapo kwa video hapo juu, angalie, mtaangalia hiyo video mjione A to Z. Juu wenyewe kweli si ati ni kujiekelea ama kuwekelea kitu yenye nasema ni uongo, si uongo.
Na nimesikia jamaa mwenyewe akidai anamlipianga school fees.
Sasa hiyo kitu ndio sisi hatujui. Na unasikia mtoto alikuwa anadanganyana ati mzazi alipange school fees. Tukienda shule juu DCI wamefuatilia kila kitu. Wameenda shule watoto, mwalimu kuulizwa swali amesema mtoto hana deni. Haya, kuzidisha, wanajua mtoto ako shule na ako kwa darasa. Juu walimu wote wamesema mimi najua mtoto ako kwa darasa, hajafukuzwa na mtu yo, na hajafika mahali pa kufukuza watoto juu ya school fees, juu time yao haijafika. Sasa hebu niambie aje mtoto hata yeye akidanganyana, unajua wenyewe kila mtu hapa hivi hapa mtaa wataona tu wenyewe ni ukweli mtoto alikuwa amefukuzwa. No, lakini kuongea ukweli, mzazi alienda akashuhudia mtoto wake ako shule? Hakuenda. Na ndio sana sana mi sana sana wazazi, hata kama uko busy aje, yeah, sacrifice yourself, enda kwa confirm mtoto wako shule anaendeleaje. Umenipata? Juu wenyewe kuongea ukweli, vitu ziko mingi, hauwezi jua ni aje na aje kunaenda kwa mtoto wako. Umenipata? Kwa hivyo wachangeni kuachilia watoto, wacheni kuona watoto ni kama wamefika hapo, bado shule si ati ni kila kitu inakuanga right. Umenipata? Na mwalimu hawezi achilia maneno za shule arudi aende apeleke mzazi na ripoti ati sijui mtoto sijui nini ati hayuko shule. Hizo ni vitu zenye mzazi unafaa unajikonfirmia. Kwa hivyo saa hii kutoka leo wazazi, mi ni maoni nimetoa kutoka kwangu, si ati nimewaambia nikiwasomea, sijawasomea. Mi ni kitu tu nimewaambia kwa roho yangu. Na kama kuna mtu mwenye atasikia vibaya, yeah, saa hii ameshikwa juu jamaa mwenyewe leo ndo tumedhibitisha ukweli,
Sasa mmeshika hiyo si Mkenya.
si Mkenya. Ni nini anajiita aje hawa manini wenye wametoroka shule ni watu kama hao.
Alafu sasa anadanganya mtoto na Bible.
Sasa si unaona amedanganya mtoto na Bible,
Nimesikia eti ako na maono.
ako na maono juu sasa aliotea mtoto, akamuotea maono mzuri ati atamuoa, na sasa hiyo mtoto ni wa 13 good years.
Niliona
Sasa huo mtoto wenyewe hata ukimpatia maono unampatia maono gani?
nafaa awekwe ndani.
Anafaa iko ndani. So kama kuna mtu mwingine mwenye anafanyanga kitu kama hiyo, yeah, shame of yourself.
Mtoto asome.
Na ujue aje macho iko kila mahali, watu wanaona. Kwa hivyo kama hujui watu wanaona, jua watu wanao, macho iko baka ndani ya nyumba. Kwa hivyo ile kitu mimi naweza penda kuambia, jiangalie na uangalie watoto wako. Enda confirm mtoto wako shule anafanya nini, ana improve aje. Wacha kulipa school fees alafu unaona hapo hivyo ndio hivyo shughuli imeisha. Confirm mtoto wako. Hiyo tu ndio mimi kitu naweza penda kuambia. Then guys, nikienda kumalizia, make sure you subscribe to our channel HKTV, na ukifanya hivyo like, share na comment kwa hiyo channel.